Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, kila am wa antum bikhair. Bimunasabati alam alhijri, mwaka mpya wa sana alhijria. Mungu ajalie insha Allah mwaka huu uwe mwaka wa kheri na baraka na saada na afya na sururi ya rabbal alamin, na arfa anna hadha albala walwaba ya rabbal alamin, ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويردنا إلى حياتنا الطبيعية يا رب العالمين. Na ajalie miaka ile inakuja katika umri yetu iwe ya miaka ya kheri na baraka na hidaya na tawfiq na sadad ya arhamar rahimin. Tayib, tutamalizia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 15. Hadha alhabibu ya muhib. Tuniona vipi ilibadilika dawa ya Islamu ikatoka, ilikuwa katika kimya na siri, ikawa katika open, watu wote wanajua kwa Islam ya mtu mmoja, Islam Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Taban Quraish hawajapendezewa hii ilitokea hivyo, wakaanza kufikiria. Nani akafikiria? Firaun hadhihi al-umma, Abu Jahl. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na karibu ya Quraish, na Quraish walikuwa wanaabudu yale masanamu, lakini akasimama karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana wao pia wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Karim anasema nini? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Na pia wao walikuwa wakiapia pia mara nyingine wanaapia kwa jina ya Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, walikuwa wanaamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walikuwa pia wanaabudu yale masanamu na walikuwa wanafanya ushirikina, yani yushrikun billah subhanahu wa ta'ala na kwa haya masanamu. Fakaenda Abu Jahl na karibu ya Quraish, na Quraish wote wanatizama, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ukitukana masanamu yetu na sisi tutamtukana Allah. Allahu akbar, a'udhu billah. Vipi huyu mtu haogopi vipi? Yani maana yeye anaamin billah na anajua anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaq as-samawat wal ard, na subhanallah, lakini kasema ukiutukana haya masanamu yetu na sisi tutamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Zikashuka al-ayat al-karima, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm kadhalika zuyina likulli ummatin amaluhum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbihum bima kanu ya'malun. Hii al-aya subhanallah inatufundisha usitukane. Mathalan, mara nyingine watu wanakaa wanatukana masanamu au wanaenda wanavunja masanamu kama hamna maslaha, na kama maslaha ya dini wachukulie watu kwa upolepole, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali karibu ya Kaaba na alikuwa masanamu 360 pale pale katika Kaaba, lakini hajavunja kama alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam, akayavunja baadaye ilivyokuja katika Fath Makkah. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu yeye kaona mimi nataka wenyewe Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe moyo zao, ikibadilika moyo wao wenyewe watavunja haya masanamu. Kuna mara nyingine watu hawaifikirii hivi, anaenda anafoka, anagombana na watu katika dini yao na nini, na yeye anawatakia kheri, lakini kwa ile uslubu yao inakuwa sio sawasawa, watu paka wanakimbia. Kwa hiyo tuwachukulie watu kwa polepole, kama hatujui sisi wenyewe, kama hatuna ilmu, tuende kwa watu wana ilmu na pia tujifundishe dini yetu sawa sawa. Almuhim, subhanallah, ndio ikashuka hizi alayat kama wasitukane masanamu kwa sababu ya wasitukane Allah subhanahu wa ta'ala. Ikazidi ugomvi between Quraish na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Kisha ikaja kitu, alikuwa yuko mmoja katika Quraish, alikuwa nayo uslub, alikuwa kidogo diplomatic, yani akawaambia Quraish, mimi nitaenda kuzungumza na Muhammad na niachieni mimi mwenyewe najua vipi nitamjia Muhammad. Na alikuwa huyu anaitwa Uqba ibn Mu'ayt. Uqba ibn Mu'ayt alikuwa mkubwa katika wakubwa wa Quraish, na akafanya nini? Akafanya kitu cha ajabu. Kaenda akamwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika walima. Subhanallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali. Ndio hii pia tunachukua sisi hikma na idha katika sira. Mara nyingine mtu anaweza kukualika mtu kafiri, mtu sio sawasawa, nenda kwa sababu mchukulie, labda utachukua kwa mkono wake, labda utamhidi, labda utambadilisha kitu katika akili yake sio sawasawa, labda utamzidishia imani yake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda. Alivyoenda akaweka chakula Uqba, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula. Taban wao Waarabu aibu sana kama kikiwekwa chakula nao hujala, aibu sana, kwa sababu yeye kakualika na kama kaweka chakula haujala, yani yeye hayuko radhi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sili mimi. Akamwambia kwa nini hauli? Akataajab Uqba, akamwambia hivi, kwa sababu mimi nataka kabla sijala useme Uqba, ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tamaa kwa Uqba aslimu, lakini Uqba akawa nahisi la kula, wacha hii maudhui usituzungumzie. Akamwambia mimi sili na wewe unanialika na itakuwa aibu kwa haki yako mpaka useme ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Alikuwa anafikiria itakuwa kama Hamza. Mnakumbuka Hamza, yeye kasema tu kwa mdomo, lakini baadaye imani ikamwingia. Fa yeye alifikiria huyu akisema kwa mdomo imani itamwingia. Huku na huku akamkazania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uqba kusema ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah wa illa hali. Fa Uqba akasema ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akala. Basi walikuwa watu wanikaa pale, wakatoka wakasema ala tul kama Uqba kaslimu, Uqba kaslimu. Ikafika habari kwa rafiki yake mpenzi wake na jirani yake, alikuwa daima Uqba anampenda sana huyu rafiki yake, anaitwa Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alikuwa katika wale makafiri wakubwa na wale waadui wakubwa wakubwa katika Islam na Muslimin. Ilivyofika habari kahamaki kama nini Ubay, akasema vipi Uqba kaslimu? Akafika akaenda mpaka kwa Uqba akamwambia vipi, kweli nilisikia wewe ni slim? Uqba akamwambia mimi na kwa sababu wale vipi yeye mgeni wangu na mimi na hataki kula mpaka niseme ashhadu anna la ilaha illallah, ndio nikasema kwa mdomo, lakini mimi sijakuwa Muislamu. Uqba akamwambia Ubay, mimi sikubali wala hautarudi urafiki wetu mpaka uende kwa Muhammad umtukane, juu mtukane, umtemee na mate. Allahu akbar, audhu billah. Akafanya nini Uqba? Akamwambia lakini huyu sayyid mkubwa wa Muhammad katika wakubwa wa Quraysh, vipi nitamtemea? Akamwambia hivi, kama unataka urafiki wetu urudi, nani we na wewe. Na hapa Uqba akaenda karibu ya watu na watu wote wanatizama, akasimama karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu ya watu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashangaa, yani juu kamtukana, akamtemea mate katika uso wake sharifa sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, vipi huyu alikuwa qarib katika Islam, vipi kataja shahadatain, vipi? Lakini imani na hidaya haiji illa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio yeye mwenyewe anachagua nani aslim, nani aamin. Zikashuka alayat katika surat Furqan, wa yawma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Allah subhanahu wa ta'ala ana kaishusha hadhi alayat kwa Uqba ibn Mu'ayt, na kaishusha kila mtu anayo rafiki mbaya anachukua kwa mkono wake kwa vitu vibaya. Kila mtu yule anamsikiliza rafiki yake, anawacha ile njia ya kheri na anamsikiliza rafiki yake, atakuwa kama Uqba ibn Mu'ayt. Atakuja siku ya Kiyama atajuta, atajuta, atajuta. Unimwona mtu akijuta, tunaona watu akijuta, ataweka kidole katika mdomo wake, atasema ah, lakini vipi mtu kajuta kaweka mikono yake miwili ndani ya mdomo wake. Allahu akbar. Uqba ibn Mu'ayt atajuta juto Mpaka ataweka mikono yake katika mdomo wake, na kila mtu anamsikiliza rafiki, anampeleka katika njia mbaya, atakuwa kama Uqba ibn Mu'ayt. Hapo Ubay ibn Khalaf na watu wote wanaona, akaenda akachukua mfupa wa zamani, yani mtu kafa zamani, akauleta ule mfupa, akaanza karibu ya watu, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muhammad, arabuka yuhyi al'idhama wa hiya ramim, yani anamuuliza inna Allah subhanahu wa ta'ala ataweza huu mfupa, mtu kashakufa, anaweza Allah subhanahu wa ta'ala kumrudisha? Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa akasema naam, inna Allah subhanahu wa ta'ala atairudisha. Akasema hivi, arabuka yab'athu almauta, yani wale watu wote walikufa, hal watarudi? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema eh. Akaichukua ule mfupa katika mkono wake, maanake mfupa wa zamani, akausaga katika mkono wake, kisha akaurusha akauweka katika uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni vipi dhul, angalieni vipi wanafanya istihza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha alayat mwisho ya surati Yasin, wadharaba lana mathalan wanasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Subhanallah. Ikaanza hapa wanaanza kumdhil Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wakaanza majirani yake wale wako karibu na yeye nyumba yake, Abu Jahl na Al-Hakam ibn al-As, wakaanza kuleta uchafu zote ndani ya nyumbani kwao, na pia wakichinja ngamia au mbuzi au wakichinja chochote, wanaleta ule uchafu walivyochinja, zile damu na ile uchafu yote wanaiweka karibu ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kuwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale mlangoni wanaweka uchafu wote za nyumba zao wanaziweka pale. Wewe angalia, wewe takhayali vipi ukiwa wewe nyumbani kwako, kila ukirudi unaona uchafu wa mtaa mzima uko pale. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa adabu yake na akhlaq yake hasemi kitu ila kwa mikono yake tahira, anaenda anachukua zile huku anasema la haula wala quwata illa billah, ahakadha aljiwar, yani hivi ndo mnamfanyia jirani? Ahakadha aljiwar, yani hivi mnamfanyia jirani? Kisha anazitoa kwa mikono yake sharifa tahira, anazitupa katika ile mazbala. Subhanallah. Hapo Uqba ibn Mu'ayt akataka kujionyesha karibu ya wale wakubwa wakubwa Quraish, kwa sababu kahisi, kwa sababu yeye kasema ashhadu anna la ilaha illallah na Muhammad rasulullah, akakaa yani kaa katika nafsi yake akasema hivi, kitokee chochote nataka kujionyesha karibu ya Quraish. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kasujudu karibu ya Al-Kaaba, na yeye akiwa akisujudu anasujudu sujud refu, kwa sababu mtu akiwa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu na yeye yuko sajid. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu anasujudu sujud refu, na wale wakubwa wakubwa wa Quraysh walikuwa wanikaa wanatizama. Kidogo walikuja watu wakachinja ngamia. Walivyochinja ngamia wakachukua ile uchafu wanataka kutupa, mautumbo, damu, uchafu ule wa ngamia katika tumbo yake yote wakataka kuitupa. Hapa mmoja akasema, nani amke beni yetu achukue ule uchafu aiweke katika kichwa cha Muhammad. Akaamka Uqba ibn Mu'ayt, subhanallah, akasema mimi nitauchukua uchafu. Akaenda akauchukua uchafu, madamu, utumbo, yani uchafu wote ule wa ngamia, akaenda akauchukua wote ule uchafu akauweka juu ya kichwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye sajid. Na wao wakaanza kucheka, wanacheka wanacheka mpaka wanataka kudondoka vile wanavyocheka kwa istihza. Ikafika habari kwa mtoto wake Fatima Az-Zahra radhiyallahu anha. Akaja Fatima Az-Zahra, subhanallah, na yeye analia, anatoa uchafu juu ya kichwa ya babake na anamsafisha, na mahujaji na wale watu wote walikuwa pale walikuwa wanatizama vipi Quraish inafanya kwa mtu famili yao mmoja katika wao, vipi wanavyomfanyia hivi na wanavyocheka. Subhanallah, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ghadhab, akaamka, akawatizama, akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wenyewe wanasikia. Akaanza kusema Allahumma alayka bi Abi Jahl, Allahumma alayka bi Uqba ibn Mu'ayt, Allahumma alayka bi'Utba ibn Rabi'a, Allahumma alayka bishayba ibn Rabi'a, Allahumma alayka bilwalid ibn Utba. Na wao wanacheka. Subhanallah, akaanza kumsema mmoja mmoja majina yao pale. Subhanallah, na yeye anaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema yule mtu alikuwa kasimama pale min sahaba, anasema wote aliwataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote waliuawa katika Badr. Tunataka kusimama hapa kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa katika mwanzo ya Islam na Badr ilikuwa katika mwaka wa pili baada ya hijra. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala kastajib dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwa muda mrefu, yani takriban miaka miwili katika vipi Allah subhanahu wa ta'ala kastajib dua yake. Mara nyingine sisi tunakaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mtu katudhulumu, mtu katufanyia kitu kibaya, tunakaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na au sisi wenyewe tunatamani kitu, tunataka kitu, tunaomba, dua yetu inachelewa. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anataka ile time yake mwenyewe, anasema ile time ndio atakupa kwa hikma yake mwenyewe, anajua kitu gani inakufaa. Fakama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala hajastajib da'wa yake ila baada takriban miaka miwili. Vipi sisi? Lazima tunatakiwa sabr na tuweke amri yetu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala haiji kwake ila kila khair. Allah atatupa khair ya duniani na akhira, lakini sisi tusubiri. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia masahaba watoke waende al-Habasha, waende al-hijra ila al-Habasha. Ikawa hii hijra namba 2 ila al-Habasha. Katoka katika hijra namba 2 Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib na mke wake Asma bintu Umais, na pia katoka Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, na katoka pia Ubaidillah ibn Jahsh na mke wake Ummu Habiba bintu Abi Sufyan Ramla, na akatoka pia Amr ibn Sa'id ibn al-As na mke wake Fatima bintu Safwan, na wakatoka watu wengi yani sahabi na sahabiyat, wanaume na wanawake takriban 83 wanasema. Ikabaki katika Makka watu kidogo wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ikashuka alayat katika surati An-Najm, mwisho wa surati An-Najm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa innahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Rasul sallallahu alayhi wasallam kaisoma hadhihi al-ayat, na Quraish wako wanamsikiliza katika al-Kaaba pale, na Quraish wanamtizama na wanafahamu maana hizi al-ayat. Subhanallah, paka kafikia afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, mnashangaa katika hii Qur'an, mnacheka na mnafurahi badala mlie. Na sasa hivi wote sujudu lillahi wa'budu. Ala tul Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyosema hivi fasjudu lillahi wa'budu, kashuka akasujudu. Taban hii aya na sajda. Alivyosujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quraish nzima wakasujudu nyuma yake, wakashangaa. Quraish walivyoamka katika sujud wakasema, Muhammad katupa uchawi, vipi wote tunasujudu? Ikaenda habari, habari mara nyingine inakuwa yani sio sawa sawa, inaenda ikafika habari nienda kama Quraish wani amin, Quraish wote wani amin. Ikafika habari mpaka ilivyofika kwa Waislamu wako Alhabasha, wakafurahi wale Waislamu wako Alhabasha, wakasema alhamdulillah, familia yetu ni Slimu, turudi. Wakarudi wengine na wengine wakabaki. Walivyorudi wakajua kama Quraish haijaamin wala chochote. Subhanallah, ndio hivi walirudi baadhi min sahaba katika ile time. Baadaye wakawa wanafikiria tufanye nini, tufanye nini tena, kitu gani watafir, kitu gani watafishika. Wakasema, akafikiria Abu Jahl, akakaa nafikiria, akapata fikra mbaya sana na khabithi sana, fikra ya ajabu. Akasema tu, akawaita wale Quraish wote, Katika majlisi yake, kisha akaanza kuambia, kwa nini nyinyi hamwezi kumuua Muhammad? Wakasema kwa sababu kabila yake Banu Abdul Muttalib na kabila Bani Hashim na kabila Abdul Manaf itakuwa ugomvi ukubwa baina yetu na hawatakubali sisi tumue. Akasema basi wao si wanamkinga Muhammad na wao wako naye, hata kama wengine sio Waislamu lakini wako naye na wanamkinga. Tufanye nini? Tukate, tusinunue wala wasiuze kwetu. Sisi hatununui kwao wala wao hawanunui kwetu, wala hawauzi kwetu, wala hatuwauzii chakula, wala hatuowi kwao, wala watoto wao wa kike hawataolewa kwetu. Ikawa yani tutawaacha hivyo hivyo. Alivyosikia ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watu wote na wale kabila zao, hata wale hawajalikuwa sio Waislamu walikuwa, lakini ndo wanamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanamkinga kwa sababu Quraysh wasimuue. Akamwambia wote tokeni nje ya Makka, nendeni katika majabali, pahali ikaitwa Shu'ab Abi Talib. Inaitwa Shu'ab Abi Talib kwa sababu ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ka fikra yake hiyo. Na hiyo fi'lan subhanallah, kwa sababu akasema bora mtu yote akipata chakula au nini awe awapelekee. Na Quraish ikazidi hii fikra, wakaiandika. Walivyoiandika wanianzia kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, waniandika bismika Allahumma, kwa jina ya Allah subhanallah. Sinakwambia ni wao wenyewe wanaamini, lakini basi ile kibria na nini. Kisha wakaanza kuandika namba moja hivyo, hamna kununua, hamna kuuza, hamna kuoa, hamna kuzungumza nao, hamna, yani wani wakata kabisa, hamna kuingiliana nao, hamna hivi. Nao kaichukua ile kitabu hiyo waliandika ile barua hiyo, wakaitia ndani ya Kaaba, kwa sababu watu wote wakaitia sign wakubwa wakubwa Quraish, kwa sababu waoneshe kama wote waheshimu hii na hamna mtu asikatae. Wakaitundika ndani ya Kaaba. Subhanallah, ikazidi amr, wakawa mpaka wale tujar, wale watu wanafanya biashara wanakuja Makka, wakawa wananunua Quraish kwa bei juu, kwa sababu wasinunue kwao. Juu yake wakazidisha, kama wale watu hawakubali, wanataka kuwauzia Bani Abdul Muttalib na Bani Hashim na Bani Abdul Manaf, wakawa wanawakataza, wakawa wanawaambia ya tutakupigeni au mtakuwa kama wao au hamna ruhusa kuingia Makka tena. Wakawa watu wanaogopa, hawauzi wala hawanunui kwa wao. Basi kazidi lilhisar sana sana, lakini walikuwa watu katika Quraish wenyewe yani wana roho nzuri, maana sio Waislamu, wanahisi vibaya kitu tunawafanyia familia yetu na kabila yetu. Na mmoja wao alikuwa anaitwa Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam alikuwa mkubwa wa Sadat Quraish, lakini baadaye yeye taslim. Subhanallah, akawa anahisi sio vizuri kuwafanya hivi, na yeye alikuwa anayo beni yake yeye na Saida Khadija ilikuwa kuna familia subhanallah na nasab, yani beni yao yeye na Saida Khadija, na akawa anahisi sio vizuri sana. Akawa usiku anaweka ngamia yake, anajaza vyakula katika ngamia, kisha anaiweka, anachukua ngamia, anamwacha yule ngamia aende peke yake mpaka afikie katika Shuab Abi Talib. Akifika pale wao wanachukua, kwa sababu kisiri, hataki mtu ajue. Lakini Abu Jahl akaweka security kubwa sana, na akawa anaotizama na anachunguza sana sana, kwa sababu hamna mtu asipeleke vyakula. Siku moja akamwona Hakim ibn Hizam kajaza yule ngamia vyakula, akamuuliza, akamwambia hivi, unaipeleka wapi hivi vyakula? Akasema naipeleka nyumbani kwangu. Akamwambia hivi, muongo, haupeleki nyumbani kwako, unaipeleka Shuab Abi Talib. Akasema nitaipeleka mimi kule. Kwa nini? Sio vizuri sisi tunavyofanya, wao famili zetu na ndugu zetu, fadhiha katika Arab, sisi tunikaa tunafurahi na wenzetu wako wanaadhibika. Na hapa hapa akawa kapita mmoja anaitwa Abu al-Buhturi ibn Hisham, akawasikiliza akasema, kweli hata mimi sikubali hii, nahisi vibaya sana. Hamna, wakakataa kabisa. Abu Jahl akakataa, akasema nimuone mmoja akatae hii Maanake hii kitabu tushaandika na tushatia sign na tushaiweka ndani ya Kaaba, hamna mtu apeleke chakula. Akazidisha ulinzi kule na uchunguzi, kwa sababu hamna, akaweka katika kila njia zinapeleka pale watu, kwa sababu hamna mtu apeleke chakula. Ikazidi jamani, hii hisar miaka mitatu, miaka mitatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba na wale famili zao pia, hata wengine sio Waislamu, wanipata njaa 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 sana, mpaka wanifikia wanakula majani, wanifikia mpaka wanisema subhanallah. Mmoja anasema katoka afanye bul akramakumullah, alivyotaka kufanya haja yake akasikia sauti kufungua katika mchanga, akachimba katika mchanga akaona ngozi ya mnyama kafa zamani. Akachukua ile ngozi akaiosha, akaichoma, kisha akaila. Oneni vipi walivyopata tabu, oneni vipi njaa inafanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba alkiram. Kisha subhanallah, Abu Jahl akazidisha, yani wakawa hamna mtu anaweza kupeleka chakula au nini. Sasa siku moja mkubwa katika wakubwa wa Quraish anaitwa Hisham ibn Amr. Huyu Hisham ibn Amr akahisi vibaya sana, akaenda kwa mmoja anaitwa Zuhair ibn al-Mughira, akasema vipi sisi tunikaa kwa raha na wenzetu famili zetu wako wanaadhibika, na sisi tunioa kwao, yani beni yetu family. Akamwambia hivi tufanye nini? Akamwambia hivi twende tuikate ile sahifa, ile barua iko ndani ya Kaaba. Akamwambia hatuwezi sisi wawili, lazima tutafute mtu watatu. Wakaenda kwa mmoja anaitwa Mut'im ibn Uday, na yeye alikuwa katika mkubwa wao. Wakazungumza naye akasema mimi niko na nyinyi, lakini pia sisi tuko watatu, tutafute mtu wa nne. Wakaenda kwa Abul Buhtiri ibn Hisham, wakafika kwake wakazungumza naye. Abul Buhtiri akasema hivi tutafute mtu watano, bora tuwe watano. Wakaenda kwa mmoja anaitwa Zum'a ibn al-Aswad. Huyu Zum'a akasema kesho, yani wakapatana wenyewe kama siku ya pili waende huko Dari Nadwa, azungumze mmoja, na kama wao wote hawajapatana, yani kama hawajazungumza pamoja. Kisha yule mmoja akizungumza akasema mimi sijapendezewa, anaanza kuamka mmoja mmoja, anasema hata mimi sijapendezewa, kwa nini tunafanya hivi? Na kweli siku ya pili wakaenda Dar Nadwa, kufika akasimama Hisham akaanza kuzungumza, akasema hivi, vipi sisi tunikaa katika raha na wenzetu wanapata tabu, hatuwezi kukubali na wengine hata sio Waislamu, yani hawako na Muhammad, kwa nini sisi tunawafanyia wenzetu hivi? Na mimi siwezi kukubali. Abu Jahl akasema hivi, hamna, utakubali na ushati ya saini. Akasema mimi sitaki hiyo nini. Kidogo akaamka Zuhair akasema na mimi niko na wewe, na Abu Jahl akawa na hamaki. Kidogo akaamka Mut'im ibn Uday, kidogo akaamka Zum'a, kidogo akaamka wote watano. Sasa watu wale pale wanatizama wakasema Abu Jahl peke yake ndo hataki hii, lakini wote Abu Jahl peke yake ndo anataka hiyo iwe hiyo ukato hiyo wasiwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wote wanahisi vibaya. Watu wakaanza nini, wakahamaki, wakaenda wakasema sisi tunafungua Kaaba sasa hivi, mlango wa Kaaba tunaingia ndani tunaitoa ile nini. Na Abu Jahl akahamaki, anazungumza anasema hamna. Na kweli wakaenda wakachukua mfunguo wa Kaaba, wakafungua wakaingia ndani ya Kaaba, wakaikuta subhanallah, mdudu kaila yote ile barua, inibaki fakat maneno mawili, bismika Allahumma. Bas wakasema basi Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe haitaki. Wakahamaki, ikaishia hivi, wakarudi subhanallah, watu wananunua kwao, na ikarudi ile relation kwa watu pamoja. Subhanallah. Taban Abu Jahl akahamaki sana, akasema hii maudhu mlifanya nyinyi usiku, mkakaa mkazungumza, mkajidai usubuhi mnazungumza na sie kama sisi hatujui. Alikuwa yeye smart, lakini maal asaf hajaslimu, yani akili yake haijampa aslimu. Basi katika mwaka wa 10, ishafika miaka 10 sasa, Rasul sallallahu alaihi wasallam anajaribu kuwaita na anajaribu mwaka wa 10 katika bi'tha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatokea Vitu vikubwa sana katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatokea kafariki ammi yake Abu Talib. Ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule alikuwa anamwangalia na anamkinga kwa Quraish wasimuue. Ammi yake na yeye mkubwa wa Quraish kafariki, subhanallah. Na pia kafariki yani som hajaslimu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema nini? Anasema ma tajarraa alayya Quraish hatta mata Abu Talib. Yani Quraish hawajaweza, sijapata mimi yani ile ubaya, kuona ubaya sana wa Quraish mpaka alivyokufa Abu Talib. Kwanza ilikuwa wana ubaya na uadui naye wanafanya, lakini alivyokufa Abu Talib walikuwa mwanzoni basi wale wakubwa wakubwa wanamfanyia mambo mabaya. Alivyokufa Abu Talib wakawa mpaka wale watoto wadogo wa Quraish wanamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamtupia mawe, wanamtupia mchanga, wanamtupia uchafu, yani mpaka watoto wadogo walikuwa wanafanya istihza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ami yake akafariki baada ya siku tatu wanasema, au wanasema wengine baada ya mwezi akafariki mpenzi wake, mke wake Sayyida Khadija radhiallahu anha. Sayyida Khadija radhiallahu anha mtu wa kwanza kaamini. Sayyida Khadija radhiallahu anha kasubiri yote ile adhabu na yote, na kamsimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Khadija radhiallahu anha kasimama kwa hali na mali yake, akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia toka mwanzo, wewe nenda waite watu katika dini na mimi nitasimama hapa katika nyumba na nitakupa bado juu yake pesa uzitoe katika sabilillah. Sayyida Khadija radhiallahu anha hapa kaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye na miaka 40 na kafariki na yeye na miaka 65, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25, na alivyofariki Sayyida Khadija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 50. Miaka 25 waniuana mapenzi na maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamsahau na maisha yake hata baada alivyofariki, na maisha yake daima alikuwa anamtaja kwa kheri, hata daima alikuwa anamtaja katika wake zake, mpaka wake zake wakawa wanamuonea wivu, mpaka mmoja wao akasema siku moja, daima unamtaja Khadija, unamtakia nini? Allah subhanahu wa ta'ala akakubadilishia yule mzee, Allah subhanahu wa ta'ala akakubadilishia kwa watu shabab, yani anakusudia wao. Akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la wallah, Allah hajanibadilishia mtu kama Khadija. Khadija kaamin kwangu baada ya watu walikufuru. Khadija kasimama na mimi baada ya watu walivyonifanyia uadui. Khadija kasimama na mimi kwa mali yake baada ya watu walikuwa hawataki kunipa mali zao. Khadija Allah subhanahu wa ta'ala kanipa kwake watoto na nyinyi sijapata kwenu watoto. Sayyida Khadija radhiallahu anha, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, yani vipi wanifariki watu wawili wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka mmoja na muda kidogo. Subhanallah. Sayyida Khadija radhiallahu anha kashuka Jibril alayhi salam, subhanallah, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuqri'uka salam, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa salamu na anampa wa yuqri'u assalama Khadija. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala bijalalihi wa qadrihi anampa salam Khadija radhiallahu anha, anamtumia salam Khadija. Kisha kama Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bashir Khadija, mpe bushara Khadija, bibait fil janna, nyumba katika janna, min qasab. Qasab yani lu'lu. Unaiona lu'lu vipi? Nyumba nzima ala shakl lu'lu, Bilu'lu yani lu'lu mujawafa, la sakhab fihi wala nasab, haina kelele, haina tabu. Ya Sayyida Khadija vipi kasimama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tabu yote, kamstahimili na sabr. Allah subhanahu wa ta'ala kampa nyumba haina tabu wala haina kelele. Sayyida Khadija radhiallahu anha min almubashirat biljanna. Kafariki ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mpenzi wake Sayyida Khadija radhiallahu anha, na watu huku wanamtukana, huku Angalieni vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata tabu, vipi watu yani wanimfanyia mambo mabaya katika famili zake, na vipi kapata tabu kwa hii dawa, na vipi pia maumivu, wacha maumivu ile watu walivyomfanyia ubaya, na vipi yani wanakwambia hii yote adhabu yote hii hapa hawajaslimu ila watu 150 bas, watu 80 wako Habasha na watu 70 ndo wako naye bas, 150. Yani watu kidogo sana wanislimu. Yote miaka 10 anajaribu kuwaita, hawajaslimu ila watu 150. Na adhabu yote na kutukanwa na kufanyiwa mambo yote yale na kuadhibiwa na yote, kisha akaja akafariki ami yake na mke wake mpenzi wake. Subhanallah. Ndio hii kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata tabu, itakuwa sie kama mtu yote anayo tabu au mpenzi wako kafa. Ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikufa watu wawili wapenzi wao kwa muda mfupi. Kwa hiyo tusubiri, insha Allah sabri yako itakufikisha mpaka aljanna. Nitasimama hapa, kisha tutaona insha Allah wiki inakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya nini katika hii dhiki, manake ile kahuzunia huzuni kubwa sana katika ile mwaka alivyokufa Sayyida Khadija, mwaka mzima na ammi yake Abu Talib, mpaka ukaitwa Amil Huzn, mwaka wa huzuni ule mwaka, manake Mtume alikuwa kana huzuni kubwa sana. Tutaona wiki inakuja insha Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam atafanya nini. Na leo nakukumbusheni, leo siku ya Alhamis na usiku wake wa Ijumaa, mwanzeni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua la kesho lizame. Zidisha msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam elfu na zaidi ya elfu. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inshallah Mungu atatufarijia kila hamu na gham, na atatupa kila kitu tunakitaka kwa salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها ولينا ونصيرنا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.